Kwa majina naitwa Oria Tibim, Senator wa Siaya 2027. Na Mr. Speaker, we want to be realistic and perfect in this ground. There's no way you can tell me that you hate William Samoei Ruto and you love Raila Amolo Odinga. That is a bit liar. Mr. Speaker, there's no way you can tell me that William Ruto is perfect, then the same William Samoei Ruto is not providing. My friend, William Samoei Ruto ndio shida yetu sisi kama wananchi. Na kuna venye unaweza kuja utuambie eti adui yako ni William Samoei Ruto, then Raila Amolo Odinga ni best yako. Hiyo unatudanganya. Saa hii tunaona vizuri, si eti nini? Unaona vizuri Raila Amolo Odinga ako na William Samoei Ruto. Watu wa Raila Amolo Odinga anafanya kazi na William Samoei Ruto. Na sisi Wakenya adui yetu ni njaa na poverty. Hiyo ndio adui yetu. So mimi mtu yeyote mwenye anahusika na chenye inaweza fanya mimi nikuwe maskini, huyo ni adui yangu. Na huyo mtu ni William Samoei Ruto na Odinga, kwa sababu wameungana. Yes, wameungana. Na mimi ni adui ya poverty, poverty na njaa. So mimi siwezi sema eti napenda Raila Amolo Odinga na anaona tunaumia na the same government yenye inatumiza ndio Raila Amolo Odinga ina shake hand na yeye. Hatuwezi kubali. Bwana, let us just be pure. Let us just be mature here. Hakuna venye unaweza niambia nipende ule mtu mwenye ameungana na mtu mwenye anafanya maisha yangu iko ngumu saa hii. Ukienda Turkana unapata hospitali hakuna dawa. Ukienda Kajiado, ukienda hapa Mama Lucy karibu, watu wanalala chini kwa floor. Na hapo kwa floor pia unalipia. What a nonsense. Then mimi nikuja hapa ni please William Samoei Ruto, ni please Raila Amolo Odinga can be the biggest fool. My poverty, my enemy is poverty na njaa, health na vitu zingine. Tukweni tu sawa bwana. Raila Amolo Odinga mwenye unasifu ako Karen. Akiwa mgonjwa atapelekwa Berlin, atapelekwa India, anaweza pelekwa China. Wewe ukiwa mgonjwa unakimbizwa Mama Lucy, unaumwa na chawa huko, umbu, na kuna kitu yenye unaweza fanya. So tusikuja hapa kila siku na please mtu, kila siku na please mtu. Mimi kama Oria, mtu mwenye naweza ogopa na mtu mwenye naweza heshimu ni Mungu na baba yangu baada ya kuwahi. So Mr. Speaker, not that if I'm saying sense, wananiambia time, Mr. Speaker. I'm very angry. Mr. Speaker, we must say the truth here. Na hapa ndio watu wa nyumbani wanasema Oria anasema sense. Oria hafai kurudia mtu mwenye anafanya maisha yake inakuwa ngumu Nairobi. Mr. Speaker, tusemane tu kweli. William Samoei Ruto atakuja kublame Raila Amolo Odinga. Atamwambia ulinipatia watu wenye wajui kazi. Na hiyo ndio kitu atakampeni nayo 2027. Hiyo ndio kitu atablame nayo Raila Amolo Odinga. Eti si tulikuwa na Raila tulikuwa na baba kwa serikali. Kwa nini sasa nyinyi mnaona shida yangu mkuona shida ya baba? Nasema hivi, Babu Owino na Ndindi Nyoro, I want to advise you and take my advice seriously. Do not obey someone. Or obey but do not praise someone. Musiogope mtu ama kuabudu mtu kama mtu ni Mungu. Babu Owino na Ndindi Nyoro, shikaneni hivi mawili. Mushikane. Mkwe wawili. Then mukuje murebaleti hii nchi. Kwa sababu nyinyi ndio watu wenye tunaona.
Sio swali. Hiyo ni swali, nyamaza, umeuliza swali.
We kila siku swali bwana.
Sasa jibu swali. Wewe umesema kitu nachukia ni umaskini. Na yule anasababisha umaskini ambaye ni Ruto unamchukia. Sasa swali langu ni je, ni hili. Wewe umekaa kwa umaskini zaidi ya miaka 10. Ruto amekaa kwa umaskini miaka 2. Nani amesababisha umaskini wako?
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, it's a good question, Mr. Speaker.
Ah, wewe watu watakuja wengi.
No.
Lazima asaidiwe bwana. Oria hawezi pigwa hivyo kiongozi.
Asante Bwana Spika. Huyu ni rafiki yangu na si kwa sababu anapinga Raila Odinga. Raila Odinga ni adui yangu namba moja. Ruto ni namba mbili. So mwenzangu, a very learned friend, kama anaweza uliza swali ati mwenzangu hapa amekuwa maskini 10 years. Hata ukiangalia huu kijana 10 years ago alikuwa high school. Kenya anasema aliona wapi? Na Bwana Spika, hata kama alikuwa maskini 10 years ago, Raila Odinga alikuwa kwa hiyo serikali yenye huyu alikuwa maskini, akaleta hiyo umaskini. Sasa hivi anaendeleza ile umaskini ya huyu iende kwa mtoto wake, na hiyo ndo tumesimama hapa tunasema if we have to liberate this nation, then Raila Amolo Odinga must go. Juu Raila Amolo Odinga ndiye amekuwa adui ya Wakenya. Na ninasema hivi Bwana Spika, hao wenye wanasema time time watakuja hapa watuambie ni nini wanajua yenye italiberate hii nchi kama si kupeleka Raila Amolo Odinga nyumbani. Asante Bwana Spika.
So, Mr. Speaker, thank you very much for what nimalize tu.
Moja, dakika moja, swali moja.
Sawa.
All right. Swali moja ndugu yangu.
Hii ni joka, hakuna kitu tutauliza hapa.
Oria, ndugu yangu. Ndugu yangu, wabunge na wapendwa wenzangu, ni mzuri kubadilishana maneno, tuelewane. Unaweza kuwa umeenda shule lakini hujabeba akili kwa kichwa.
Eyawa.
Umevaa macho ine lakini hauoni huko, unaona mahali huko. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi, swali tu kidogo. Pole ndugu yangu. Sipika pole. Good boy. Kitu ya kwanza nataka kusema hivi, Raila mwenye nyinyi mnaweka debate kumuhusu saa hii, mnaongea ujinga kumuhusu. Wewe ni veterinarian, kazi yako ni kudunga punda apate mimba. Unakuja kusema ati Raila ameweka babu yako kwa umaskini. Raila na familia ya Jaramogi Oginga Odinga na familia ya Tom Mboya, familia ya Ochieng' Oneko wamefanya pati yao, wamemaliza.
Hiyo ni swali gani?
Amusheni baba yenyu, amusheni baba zenyu, amusheni ndugu zenyu, waamuke.
Spika.
Dakika moja namalizia, namalizia.
Anakonsoliwa kama
Hii ni point of correction. Hii ni bunge, kila mtu ako na right ya kukosoa mwingine. Oria, pole ndugu yangu, unielewe. Mbona familia na jamii yenye nasema Raila amewaweka kwa umaskini, si mtoe watu wenyu wasimame wakuwe kama Raila?
Raila anawaua.
Sawa.
Oria.
Mr. Speaker, wacha niongee tafadhali.
We speaker. Speaker.
Wameniuliza maswali lazima nijibu because this is my time, Mr.
Kuja uone.
Speaker. Mr. Speaker, we should not allow such megalomaniac questions here, Mr. Speaker. Mr. Speaker, don't allow megalomaniac question, Mr. Speaker. Why am I saying that Raila Amolo Odinga is the conductor of my poverty? Raila, my father, alianza kupigia Raila Amolo Odinga kura since 1997. Raila bado anaanguka tu, Mr. Speaker. So ningependa kusema hivi, mtu mwenye alifanya baba yangu akawa maskini, the same same person ndio mtu mwenye amechangia mimi kama Oria nikawa maskini. Na ukiona watu wenye wananiuliza swali hapa, Mr. Speaker, ukiona watu wenye wananiuliza swali hapa ni maskini weyaye.
Yeah?
Wenye wananiuliza swali hapa wako na shida the same same, niko na shida, unasikia? So huyo mtu mwenye una please, huyo mtu unaomba kama Mungu, kwa nini asikusaidie akutoe hapa Jacaranda, Mr. Speaker? So mimi nasema hivi, sisi kama mavijana tuamuke, fungua macho yako. Wengine wanakuja wanasema Raila the Son, the Father, the Holy Spirit. My friend, siku unacheza na Mungu, mdomo yako itakwama tu hapa tu. Unasema mtu binadamu is the Holy Spirit, the Father and the... My friend. So sisi kama mavijana tuangalie mbele, tuamuke na 2027 tu support mavijana kama Ndindi Nyoro na Babu Owino. Hao ndio watu wameshaona mbele, hao ndio watu wanajua shida yenye inatukumu sisi wananchi, sisi wazalendo wa Kenya. Hao wazee wamekula Kenya ya kutosha, let them go, waende nyumbani, kwa sababu sisi pia tumechoka nao, Mr. Speaker. Si ati mtu akiongea.